Huyu alikuwa ni daktari wetu, amesomea kule Canada, karudi hapa Kenya akasoma kuhusu mwili wa mwanadamu. Kama vile tulivyosema kutoka siku ya kwanza, sisi huwa tunaruhusu mapasta wetu ama wachungaji wetu waweze kutoa mada na kujieleza, ili siku ya kiyama wasije mapasta wakatushika mashati, mbona hamkutuambia Uislamu ni dini ya haki? Ndio maana sisi tunawaruhusu waje hapa wajieleze, Waislamu wasikize, Wakristo wasikilize, ili wewe mwenyewe uweze kuhukumu hii ndio haki ama hii ndio batili. Ama kwa hakika leo mada ambayo tunaizungumza, je, ni ipi dini ya haki? Ukristo, Uislamu, Budha, Shihu anti, ipi dini ya haki? Nafikiri mapasta wameweza kufika, na moja kwa moja nitawapatia microphone ili waweze kwanza kutambulishana, kisha waweze kufungua na maombi, alafu pia sisi tutafungua na dua inshallah. Kwa hivyo kiongozi wa Wakristo pande ile naomba afike hapa ili aweze kuchukua microphone aombee ama aombe kwa niaba wa Kristo, na pia vile vile aweze kujitambulisha na kutambulisha wenzake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana, asante sana Bwana Mwenyekiti kwa nafasi nzuri ambayo amenipatia ili nikapate kusimama mbele ya umati huu nikaweza kuzungumza jinsi Mwenyezi Mungu atakavyojalia, na zaidi tunapoenda kuingia katika vitabu vyake vitakatifu. Ama kwa kweli, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ningependa niweze kuchukua nafasi hii kuwasalimu ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kwa wale ambao hawajajaliwa kuwa katika imani ya Kiislamu, ambao ni Wakristo, ambao wako katika imani ya kipekee, napenda niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa kweli, baada ya kuchukua nafasi hii, napenda nishukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kukaa jinsi hivi ili tukaweze kusoma vitabu vyake, na baada ya kujua ukweli kupitia vitabu vyake, basi kilichobaki kwetu ni kuweza kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anawaamrisha, kwa sababu sisi tukikataa kufuata maamrisho yake, basi hatimaye kinachobakia kwetu ni kungojea kwenda katika jehanamu. Lakini wakati ambapo tutakapokubali kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha tukaweza kuyafuata, basi hatimaye sisi ni wale ambao wameandaliwa ile pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa wale ambao wamefuata ama wale ambao wamefanya maamrisho yake. Kwanza kabisa nashukuru mwalimu wa Kiislamu kwanza ametangulia hapa, ambao alisema juzi kweli katoka katika Ukristo, na ndio jana niliposimama hapa nilisema ya kwamba ni kweli alitoka katika Ukristo na alishuhudia kwamba kwanza yeye alikuwa ni pastor, lakini jana alipozungumza mimi nilisimama hapa nikasema ya kwamba nashangaa upasta ambao alikuwa nao, kwa sababu sisi tunapoangalia mtu ambaye alikuwa ni pasta, basi cheo chake kitakuwa juu kushinda changu, lakini tunapoangalia cheo chake bado kiko chini, ambapo mimi kwanza nimefundishwa na pasta, sasa pasta atakuwa juu yangu, mimi nitakuwa chini yake. Lakini ninapoangalia hata namna ambavyo anavyoenda katika vitabu, kweli nachunguza naona bado hakuwa ametimu katika upasta, na ndio maana anazungumza hivyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Jana alizungumza hapa akasema kwamba kitabu ambacho shetani alikitumia sana ni kitabu cha Biblia, kwa sababu shetani alitumia kitabu cha Biblia kumjaribu Yesu. Sasa msomaji, naomba nisomee katika Mathayo 4:6-7. Yeye mwenyewe alitoa akasema ati kitabu cha Biblia ndio shetani akatumia. Sinamalizia.
Nafikiri kama mwenyekiti wa muhadhara ungeanza kwa mada, kwa sababu tukija sasa pande hiyo itabidi nimsimamishe huyu na itakuwa sio haki. Kwa hivyo naomba uweze kutambulisha wenzako, alafu uweze kuingia kwenye mada kwa sababu ya wakati, na kuomba kama mwenyekiti uweze kutii.
Okay, asante sana. Sitapenda niweze kuchukua muda kwa sababu mwenyekiti mwenzangu ameniona na mimi nisingependa niweze kwenda kinyume, ila mimi nilikuwa nataka nitoe ushahidi wa maandiko tujue kwamba kama shetani alikuwa anatumia kitabu ya kwamba kumjaribu Yesu ama alikuwa kwanza anapinga Yesu ni mwana wa Mungu, basi ndio nikataka niseme kitabu kisome, lakini kwa sababu nimeonywa nisingependa niweze kuendelea, ila napenda niweze kurudi katika yale ambayo tutakayoweza kuyazungumzia leo. Kama kwa kweli jana tuliweza kuachia mada ya leo ikiwa ni je, ipi dini ya kweli? Na kabla tujaenda kusimamisha mada hii, napenda niweze kutambulisha kijana mwenzangu ambaye nimekuja naye, msomaji wangu ambaye kwa jina ni Steve. Na mimi kwa wale ambao wanaonijua majina ni Mreithi, nikiwa ama ukipenda kuniita niite Mwalimu Mreithi ama Mwinjilisti Mreithi. Haya ndio majina yangu. Lakini naponipachika jina la upasta bado sijakimu katika cheo kile, bado mimi niko chini ya mchungaji. Basi moja kwa moja napenda niweze kushukuru kabla hatujaanza mkutano, kisha tuweze kuendelea. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ni wakati mwingine tuko mbele zako tukilihimidi na kulitukuza jina lako, kwa sababu umekuwa mwema kwetu kwa ulinzi wa kipekee ambao umetulinda tangia jana tulipokuwa mahali hapa. Na hivyo Mungu Baba umetuajalia siku nyingine tukaweza kukusanyika jinsi hivi kwa ajili ya kuweza kusikiza neno lako. Baba, tunaloomba ni kwamba katuajalie utulivu mwema baina ya pande zote mbili, wakati ambapo mwalimu upande wa pili wa Kiislamu atakaposimama, Mwenyezi Mungu kamtumie kwa yale atakayozungumza, na pia katika upande wa pili wa Kikristo mwalimu atakayesimama kwa ajili ya kuzungumza, Mwenyezi Mungu kamwajalie akazungumze jinsi unavyokusudia akaweze kuzungumza. Zaidi tunaomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na hatari zote, ili yale tutakayozungumza katika kiwanja hiki yakapate kibali, na zaidi Mwenyezi Mungu yakatuelekeza katika haki yako. Ni asante kwa sababu umesikia, ni asante kwa sababu uko tayari kujibu sana mapenzi yako, kwa mambo yote ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.
Haya, asante sana mchungaji, ingawa natoka katika misingi ya mada yetu, lakini asante kwa vile umeweza kutambulisha Wakristo. Nami pia katika upande wa Kiislamu kwa majina ni Ismail Gitau, na nafikiri na walimu wenzangu kutoka kulia mpaka kushoto, nafikiri kila mmoja atatoa salamu kisha tuendelee. Tunaanza na mwalimu wa kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Abdul Karim, ex pastor.
Asante sana, anaitwa Abdul Karim ambaye alikuwa ni ex-pastor. Haya, upande wa mwalimu wa pili ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa leo atoe salamu pia na jina.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Mimi kwa majina ni Islam ambaye ni ex overseer. Overseer ni kiongozi anayewasimamia mapasta, yani yuko juu ya mapasta, ndiye mimi.
Haya, asante sana. Yaani yule alikuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo nafikiri mtakuwa ni wenye kutoa dua kwa niaba ya Waislamu, na Waislamu sote tukabili nyoyo zetu kwa Mwenyezi Mungu ili atusikie ama asikie dua yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kikao hichi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukubalie dua zetu na swala zetu. Ya Rabbi, tunakuomba utuondolee maradhi yetu. Ya Rabbi, tujalie Waislamu walio na matatizo waondolee matatizo yao. Wakristo wenye matatizo tunakuomba Mwenyezi Mungu waondolee matatizo yao. Bariki Uislamu wa ujamaa ya Rabbi. Jalia ujamaa iwe na amani.
Waislamu wote wajalie wa mji wa UJAMAA wawe na imani thabiti na wawe na kauli thabiti. Jalia viongozi wa Kikristo Mwenyezi Mungu aweze kusilimu, na katika wao waweze kutoka mujahidi wakubwa waweze kupigania dini ya haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba, jalia mji huo na imani kabisa na uwe na amani kabisa. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mwenyezi Mungu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, sasa tutaingia moja kwa moja kwa upande wa Kikristo waweze kusimamisha mada yao, ambayo mada ya leo, je, ni ipi dini ya haki? Kwa hivyo mwalimu Muriithi atakuwa ni wenye kutoa mada yetu ya leo kwa upande wa Kristo, alafu kisha tutaingia dakika za 15 kwa muda wa pili. Kwa hivyo mwalimu wa kwanza Kikristo, dakika ni 15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Asante sana bwana mwenyekiti kwa nafasi nyingine tena ambao umenijalia ili nikaweze kusimama mbele ya umati huu nikaweze kuzungumza kuhusiana na mada ya siku ya leo. Kama kwa kweli kama mwenyekiti alivyozungumza ni kwamba mada ya leo, je, ni ipi dini ya kweli? Hiyo ndio mada ya leo ambao ndio tutakayoenda kuizungumzia. Na moja kwa moja, kabla sijaenda kuanza mada hii, napenda msomaji wangu unisomee katika Mhubiri 7:27 inasemaje? Mwenyekiti, naona hakuna maiki haitoi sauti. Soma msomaji wangu.
27.
7:27 inasemaje Mhubiri? Sasa ni dakika moja imeisha.
Alo, ya inafaa.
Ongeza sauti, ongeza sauti msomaji kwanza isikike.
Alo, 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 mic testing.
Achilia tu, achilia jinsi.
Mic testing, mic testing, alo. Inafaa. Sema kwa jina la Yesu.
Sauti, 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 sauti bado kwa chini.
Tazama, hasema mhubiri, mimi niliyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Ngoja msomaji. Ni sawa? Okay, anza kuhesabu dakika. Sasa naomba msomaji uweze kusoma Mhubiri 7:27.
27 inasema kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Tazama, sema mhubiri,
Tazama hasema Mhubiri.
mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili
Asante. Mimi nimeona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla.
ili kuitafuta jumla.
Basi mhubiri anasema kwamba mimi mhubiri nimeona haya hiyo kwa kulinganisha hili na hili ili kupata jumla. Basi kwa sababu pale napoangalia ni kwamba kuna vitabu ambavyo viko pale juu ya meza, basi mimi tunapoenda kutafuta dini ya kweli, dini ya haki, itabidi tuangalie katika vitabu vyote viwili hivi. Basi tukivichunguza ndivyo vitatupatia jumla ya ipi dini ya kweli. Msomaji, nenda katika Korani 2:213 inasemaje?
Naam. 2:213 nasema 213 nitasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Tunasemaje? Ubarikiwe.
13 inasema
Ndio.
watu wote walikuwa dini moja,
Andiko linasema kwamba katika Korani 2:213 inasema watu wote walikuwa katika dini moja kisha wakahitilafiana.
Kisha wakahitilafiana.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunapoangalia katika aya hii ya kwanza ambayo tunaanza nayo katika Korani ni kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu ni kwamba Mwenyezi Mungu alimuuzia mwanadamu dini moja, na ndio andiko linasema kwamba watu wote walikuwa katika dini moja kisha wakahitilafiana. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaloangalia pale ni kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu kampatia dini moja, lakini wanadamu walipozidi wakahitilafiana, na ndivyo siku hizi tunapozungumza kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Hindu, kuna dini nyingi ambazo zimekuja, lakini si mpango wa Mungu. Ila mpango wa Mungu ni kwamba alikuwa ameweka dini moja. Nenda katika 42:13 unasemaje?
42.
Alafu kama vile tulisema jana, sijui kwa nini pastor anabadilisha. Ilisema Muislamu anasoma Qur'an, Mkristo anasoma Biblia. Tunafahamiana?
Okay, mimi sijabadilisha mwenyekiti, ila msomaji wako tu amelala pale.
Ndio maana tumemweka pale msomaji. Hebu yule asome.
Sawa? Asome.
Qur'an inasomwa na Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema asishike Qur'ani ila aliye tahara. Soma Qur'an.
Ngapi ule? Umesema 42:13 unasemaje?
Inasema
Unasemaje?
amekupeni sheria ya dini ile ile
Mwenyezi Mungu anasema kwamba amekupeni sheria ya dini ile ile
aliyowamusia
aliyemuuzia, si aliyewauzia, aliyemuuzia Nuhu
na tuliyokufunulia wewe.
na tuliokufunulia wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema kwamba na amekupa sheria ya dini ile ile aliyemuuzia Nuhu na kisha tuliokupatia wewe. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaona kwamba pale Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu ni kwamba kampatia dini moja kama tulivyoona, na ndio maana tunaangalia inasema kwamba Mwenyezi Mungu ametuuzia sheria ya dini ile ile. Kwa hivyo kumbe Mwenyezi Mungu dini ile ambayo alikuwa ametupatia ilikuwa na sheria yake kuweza kuifuata. Kwa hivyo katika haya mbili ambazo kwanza nimezitoa, tunaona kuna dini moja ambayo Mwenyezi Mungu aliweka, ila bado hatujapata jina la dini ile ni gani, lakini ili tukaweza kufuata, maanake imesema kwamba aliyemuuzia Nuhu na akamuuzia Adamu. Sasa inabidi kwanza, kwa sababu inazungumzia mitume waliokuwa katika zama hizo, inabidi tuangalie kuanzia katika mitume hao, kisha tukiona vile ambavyo walivyokuwa wakiendelea ama dini ambayo walikuwa wakienda, ibada ambazo walikuwa wakizifanya, ndio inabidi turudi sasa tutafute, tukiona kweli ibada ambazo walizozifanya zimekaribiana na dini gani, basi hapo tutakuwa na uamuzi wa kuweza kujua kwamba ni ipi sasa dini hiyo. Inabidi tuangalie mitume wa zamani hizo. Naomba uende katika msomaji, naomba uende katika Wafalme wa Kwanza 8:54 nasemaje? Soma soma soma. Sasa simamie tu simamisha dakika.
Basi naomba kwanza
Sawa, simamisha dakika kwanza. Sana. Msomaji nisomee katika Wafalme wa Kwanza hiyo 8:54 nasemaje?
Kwa jina la Yesu nitasoma, inasema hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana
Ubarikiwe. Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote,
maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu
akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana
ya Bwana. Hapo alipokuwa amepiga magoti
hapo alipokuwa amepiga magoti
na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Kwa hivyo tunaona kwamba tumepata mitume wa kwanza huko, tumeanzia kuanzia kina Suleimani. Tunaona Suleimani ibada ambazo alizozifanya kwanza pale, alipiga magoti kisha akaomba Mwenyezi Mungu akiwa ameikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Sasa inabidi tuendelee, tuangalie kina Musa. Musa, je, ibada ambazo walizozifanya zilikuwa ni ibada za namna gani? Msomaji, naomba uende katika Kumbukumbu la Torati 31, hebu soma 12 nasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
31
Nimesema 31 anzia 11 12 inasemaje?
inasema kwa jina la Yesu 11:12 inasema Israeli wote walifika hili kuonekana mbele za Bwana.
Ubarikiwe. Inasemaje? Anzia 30 ndio iweze kueleweka vizuri sana.
31
Hiyo 31 anzia 11 hapo uendelee vizuri.
11 ndio hiyo.
Ndio, soma.
Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele
Israeli wote wafikapo ili Kuonekana mbele za Bwana Mungu wako
Kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale utakapowachagua,
mahali Mwenyezi Mungu atakapopachagua.
uisome Torati ili hii mbele za Israeli wote
Uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao.
masikioni mwao. Wakusanye watu wanaume kwa wanawake
Asante. Wakusanye watu wote, wanaume kwa wanawake na watoto wao na mgeni wako aliye ndani ya malango yako, wapate kusikiza.
na watoto na mgeni wako aliye, wapate kusikiza
Kwa hivyo ibada ambazo Mwenyezi Mungu ambaye amemwamrisha Musa ni kwamba kwanza mahali ambapo Mwenyezi Mungu amepachagua haita Israeli wote, wanaume kwa wanawake na watoto, kisha hawakusanya pamoja, na kisha baada ya kuwakusanya pamoja haweze kusoma Torati pamoja, na baada ya kusoma Torati pamoja, basi ndipo sasa itakuwa wamekubali ambayo ni maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema.
kumbukumbu.
Kwa hivyo tukaona amri ya Mwenyezi Mungu kwanza kuanzia katika mitume kule, tumeona Suleimani ameomba kwa kupiga magoti. Tumeona sasa tukaja katika kipengele cha pili ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ametoa amri katika mitume ambao tumeona walikuwa na dini moja, ya kwamba wakati ambapo wanapoenda kusikiza Torati isomwe katika kusanyiko la wanaume, wanawake na watoto wakiwa pamoja. Basi inabidi tuangalie nabii mwingine, Danieli 6:10 nasemaje? Ndio hiyo maiki tena imeanza.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Hata Danieli alipojua ya kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake.
akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba. Inasema kwa jina la Yesu, inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha tiwa sahihi,
Ubarikiwe. Hata Danieli alipokwisha jua ya kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili nini?
Yerusalemu,
Yerusalemu. Halafu akafanya nini?
akapiga magoti mara
Akapiga magoti akaomba mara ngapi?
tatu kila siku.
Mara tatu kwa kila siku. Kwa hivyo kwanza tunapoangalia kuanzia katika mitume huko, tumeona Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa kila siku kama ilivyokuwa nini. Malizia andiko. Msomaji usiwe nakimbia kabla sijakwambia utoke katika andiko tafadhali. Tuwe tunaenda vizuri.
Inasema akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kama ilivyokuwa akifanya hapo tokea hapo. Kwa hivyo desturi ya Danieli ni kwa sababu alikuwa anafuata amri za Mwenyezi Mungu, ni kwamba alikuwa akipiga magoti anaswali swala tatu kwa kila siku, na ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo si kwamba kaanzia kwa wakati huu, ila ni kwamba kwa sababu sahihi ilikuwa imetiwa aweze kuuawa, na ndio maana akaenda sasa katika chumba chake akaomba kama ilivyokuwa tangia pale mwanzo, akaomba mara tatu kwa siku. Sasa tukaona kwamba yeye alikuwa akifanya ibada mara tatu kwa siku. Basi tumeona ya kwamba katika mitume ibada ambazo walizokuwa wakizifanya. Sasa tunaangalia Yesu, manake sisi tunamfuata Yesu, tunaangalia kuanzia mitume kisha tunakuja katika Yesu. Je, Yesu wewe ulifanya ibada gani? Nenda katika Luka 22:41 nasemaje? Msoma mwenyekiti tafadhali. Asante. Soma msomaji kama sauti inatoka tafadhali.
Nasema kwa jina la Yesu, nasema
Ubarikiwe sana ndugu yangu.
mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Yesu sasa huyo tunazungumza, Yesu akajitenga kama kiasi cha kutupa jiwe,
akapiga magoti akaomba.
akapiga magoti akaomba. Kwa hivyo sasa Yesu alikuta mitume swala ama maombi ambao walikuwa wakifanya, walikuwa kwanza akifanya ibada kupiga magoti wakiomba. Basi tunaona kwamba Yesu akaja akafuata ibada ambazo zilikuwa zikifanywa na mitume, kama tulivyoangalia tukaona kwamba mitume walikuwa na dini moja, na ndio hiyo hiyo Yesu amekuja akakuta mitume aliyetangulia naifanya. Yesu alipokuja akaingilia na akaendelea. Sasa tunaangalia, je, ni ibada gani nyingine ambayo ilikuwa ikiendelea katika zama hizo? Nenda katika Kutoka 15:1 inasemaje? 15:1 soma msomaji.
Mti.
15:1 inasema kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Ndipo Musa na wana wa Israeli
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana.
wakamwimbia Bwana wimbo huu.
Kwa hivyo tunaona kwamba kwanza tuliangalia tukaona Musa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu akusanye Israeli wote, wanaume kwa wanawake, hawalete pamoja na watoto, kisha haisome Torati katikati yao. Basi na baada ya kuisoma sasa ndio tunaona ya kwamba Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Kwa hivyo ibada ambazo walikuwa wakizifanya, kwanza walikuwa wakifanya ibada za kumwimbia Bwana, walikuwa wakifanya ibada ya wakiwa pamoja wamekusanyika katikati ya wanaume na wanawake na watoto pamoja. Kama tunavyoangalia ibada zinazofanywa na Wakristo, basi tunaangalia Yesu sasa akimalizia. Sasa yupo hapo ni Musa ameimba. Je, Yesu wewe uliimba? Nenda katika Marko 14:26 unasemaje?
Marko
14 soma 26 inasemaje?
inasema kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
16
Ndio. Ndio.
inasema wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama ilivyo.
Aha. Ndio. Marko 14:26.
26 inasema nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa
Aha. Nao walipokwisha kuimba. Kwa hivyo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alipokuwa akifanya ibada, kwanza walipokwisha kuimba wakaelekea wapi?
Mizeituni.
Basi walipomaliza ibada kuimba wakaelekea Mzeituni. Na ndio naona sisi tunapoenda katika ibada, kwanza kinachotangulia ni ibada uimbaji, kisha tukimaliza uimbaji sote tunatoka kwa sababu tumeimaliza na tumeenenda kulingana jinsi Mwenyezi Mungu alikuwa ameamrisha tangia pale mwanzo. Sasa tunapoangalia, kumbe sisi Wakristo tunaendelea kufuata ibada ambazo mitume walikuwa wanaifuata. Sasa tunataka kujua kwamba sasa hiyo dini wapi inatajwa kwamba Ukristo ulikuweko. Nenda katika Korani 2:62. Tumepata kwanza mitume ibada ambazo walizozifanya. Sasa hapa tunataka kujua kwamba hizo dini zilikuwa katika zama za mitume ni dini gani hizo? Usikunje.
262
Sawa?
262 Al-Karim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Katika walioamini
Katika walioamini mitume ya zamani huko.
mitume
Sasa msomaji, kweli hata hiyo mada kweli itaeleweka kitu? Soma vizuri. Katika walioamini mitume ya zamani huko
na Wayahudi na Wakristo.
na Wayahudi na Wakristo. Kumbe Wakristo wamehesabika katika zama za mitume, kumbe waliamini mitume ya zamani huko, na ndio maana tumeona kwamba Wakristo wanafanya ibada ambazo mitume wa zamani huko walikuwa wakizifanya. Sasa basi piga maelezo inasemaje katika aya hiyo hiyo?
Maelezo Al-Karim.
Ndio mradi wa aya hii
Mradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia malipo mradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia malipo mema na kuepuka hofu na huzuni za siku ya Kiyama na kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na
ni kwamba ni kwamba ndio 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 sawa sawa matendo mazuri mazuri
kuwafanya amali njema na ili halikuwahusikana
na ili alikuhusikana na nini?
na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote.
Na Waislamu peke yao, bali linawakusanya na watu wa dini zote. Sasa tunaangalia hizo dini ndio tunaziona katika hiyo 2:62. Kumbe kuna dini ambazo zinatajwa pale ziliamini mitume ya zamani huko, na sisi tunapofika pale ndio Waislamu wanatung'ang'ania na wanatuambia kwamba silimuni silimuni, kwa sababu Uislamu ndio dini yake. Sisi tunawaambia kwamba katika zama za mitume kule tumeona kuna dini ambazo zimetajwa, ila Uislamu hauko pale katika dini zimetajwa, ila tu pale katika maelezo linataja alikuhusika na Uislamu peke yake, lakini katika aya ambazo zimetolewa ni kwamba ila hakuna Uislamu unaotajwa pale. Sasa tunaangalia tunapotaka kujua kwamba ni yupi Muislamu wa kwanza, maanake tumeangalia tukaona katika zama hizo hakukuwa na Uislamu. Msomaji, naomba nisomee hicho kitabu. Mimi sikukiandika hicho kitabu, ila kitabu hicho kimeandikwa na Muislamu mwenzenu, basi naomba kisomwe tujue Muislamu wa kwanza duniani alikuwa ni nani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe.
Maisha ya Nabii Muhammad kimeandikwa na Sheikh Abdul Faris.
Sawa sawa.
Pale pale bibi huyu
Pale pale bibi huyu akamwamini.
akamwamini,
Kwanza Muhammad alipoambiwa atangaze dini, ni kwamba kwanza alienda moja kwa moja kwa Bi Khadija, na pale pale Bi Khadija akamwamini, akafanyaje?
akawa ndiye mtu wa awali kabisa
Akawa ndiye mtu wa awali kabisa kusaidisha shahada ya Uislamu.
kusheheduisha ya Uislamu.
Kwa hivyo mtu wa kwanza kupiga shahada ya Uislamu ni Bi Khadija. Alafu endelea.
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu,
Mtume aliamrishwa kutangaza dini siku ya Jumatatu,
na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo,
na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo,
akafanya ibada na Mtume usiku hule hule kabla ya mtu yeyote ulimwenguni.
akafanya ibada na Mtume kabla mtu yeyote ulimwenguni. Naomba msikize, andiko linasema kwamba kabla mtu yeyote ulimwenguni, mtu wa kwanza kuwahi kusilimu ni Bi Khadija. Muhammad alipoambiwa atangaze dini, ndio moja kwa moja kaenda kwa Bi Khadija, na Bi Khadija akawa ndio mtu wa kwanza kushuhudisha nini shahada, akapiga ashhadu la ilaha illa hana Muhammad rasulullah. Kwa hivyo akawa ndio mtu wa kwanza kupiga shahada ya kumwamini ya kuingia katika Uislamu, na ndio andiko linasema kwamba ndio mtu wa awali kabisa, ndio mtu wa awali kabisa kufanya nini? Kupiga shahada. Na ndio mpaka leo ukiangalia Waislamu wamekuwa zaidi ya maelfu, lakini mtu wa kwanza duniani si Maka. Hii andiko unaporudia hapo msomaji atakapokuja hapa asiseme kwamba ni Maka, inasema
Inasema Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na Mtume usiku hule hule kabla ya mtu yote ulimwenguni.
ndio sawa, ndio sawa, kabla mtu yeyote ulimwenguni. Kwa hivyo huyu Bi Khadija ndio Muislamu wa kwanza kusilimu ulimwenguni kabla mtu yeyote. Basi aliposilimu ndiye anasemaje katika 6:14 Qur'an anasemaje? 6:14 ndiye anasemaje? Kwa sababu tumeona Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija, sasa wacha tumsikize anasemaje.
6:14 Al-Karim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sawa.
Sema, je, nifanyaje Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala hulishwi.
Sema. Aha. Sawa. Sawa. Sawa.
Sema, sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe
Sema. Sema. Hakika mimi Bi Khadija nimeamrishwa niwe,
wa kwanza katika wenye kuisilimu.
nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Kwa hivyo tumeona kwa nini nikatumia kile kitabu, ni kwamba kabla Muhammad, kabla Qur'ani haijashuka, ni kwamba hadithi zilikuweko, kwa sababu Muhammad yale ambayo yalikuwa yakifanyika ndio yalikuwa yakiandikwa, na ndio maana nikatumia.
Dakika zimeisha mchungaji.
Sasa unaona.
Tumekuongeza dakika 4 mzima. Bila sisi hawa Waislamu hatuna dhuluma. Nimekupa dakika 4 za ziada.
Asante sana, sitakuwa na la kuzungumza, ila napenda niweze kukomea pale kwa sababu naambiwa muda wangu umeisha. Umeona vile vyombo mmetutatiza, wala hakuna mada ambayo imeweza kueleweka. Napenda niweze kusema kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Haya, asante. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Umesikia Waislamu vipi hawa majamaa wamesoma Qur'an hata haelewi chochote? Sijui, tuombeeni Mwenyezi Mungu aweze kubadilisha nyoyo zao waweze kusilimu. Si ndio Waislamu? Tena huyu jamaa akisilimu wallahi ndiye atakuwa mwadhini wa msikiti, akisema Allahu Akbar makunguru wote wanakwenda beach kule.
Kunda kule
Wanakwenda Ukunda. Sasa hivi Waislamu zile aya zote ametoa, hebu zisikizeni. Ni vile tu haelewi maskini wa Mungu. Hawezi ukadandia gari kule mbele, si utaanguka. Gari nadandia na nyuma na mbele utaanguka.
bongo kabisa.
Huwezi ukaogelea kwenye Qur'ani na hauifahamu, wewe sio Muislamu, utazama ndani ya Qur'ani. Sasa wacha nimtie chuoni. Aya ya mwisho aliyotoa kwamba mtume anaambia wa kwanza kusilimu. Ile kusilimu maana yake nini? Anafikiri mtu akitoka kwa Ukristo kuingia kwa Uislamu, ile ndio maana ya kusilimu peke yake. La mwenzangu, kusilimu kuna maana mbili kwenye Qur'ani.
Maana ya kwanza ni mtu kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu, amesilimu. Mathalan ya kwanza hivyo. Kama mwenzetu pasta alitoka kwenye Uislamu, kwenye Ukristo akaingia kwenye Uislamu, amesilimu. Ya pili, kusilimu nini? Ni kunyenyekea. Kwa mujibu wa Qur'ani 37:100. Nikupatie mitume kama 100 amesalimisha ama amesilimu. Je, kwani huko ni kutoka kwa Ukristo kuingia kwa Uislamu? Somea haraka haraka mwalimu. Suratul As-Saffat 37:100
37:100 Al-Karim.
inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Ee Mola wangu,
Huyu ni Nabii Ibrahimu zama zake na mtoto anaitwa Ismaili, wote ni manabii. Je, walifanyaje?
nipe mtoto
Huyu ni Ibrahimu anaomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, nipe mtoto mimi. Endelea.
miongoni mwa mtendaji mema.
Na huyu mtoto awe miongoni mwa wenye kutenda mema. Endelea.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Ndiyo, anaitwa Ismaili. Endelea 102.
Basi alipofikia
Basi alipofika umri kama miaka 14 kwa mujibu wa hadithi,
makamo ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, ewe Mola wangu,
ndiyo alimwambia. Huyu ni Ibrahimu anaomba Mwenyezi Mungu, anazidi kusemaje?
hakika nimeona katika ndoto ya
Huyu ni Ibrahimu, Mwenyezi Mungu amemuotesha ndoto. Alipoota ndoto anakwenda kwa mtoto wake Ismaili, anamwambia, wewe mtoto wangu, mimi Ibrahimu baba yako nimeota ndoto, na hakika ndoto za mitume ni wahai, ufunuo, kizungu revelation. Endelea.
kwamba nitamchinja, na ndoto ya mitume ni uhai.
Kwamba nakuchinja. Endelea. Maliza.
Basi wafikiri wanaje?
Basi wewe mtoto wangu fikiria, unaonaje?
Akasema, ee baba yangu, fanya unavyoamrishwa,
Akasema Ismaili, baba yangu, fanya unavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, ndio utanikuta mimi vipi?
utanikuta inshallah miongoni mwa wanaosubiri.
Ndiyo. Endelea mwalimu, maliza.
Basi wote wawili
Basi wote wawili, hebu sikizeni, wote wawili walifanyaje? Soma vizuri. Walipojisalimisha.
walipojisalimisha.
Tulia. Sasa ukisema pia hii kusilimu ina maana Ibrahimu na Ismaili wametoka kwa Ukristo. Hawajatoka kwa Ukristo, lakini kujisalimisha kwa mujibu wa Qur'ani ina maana mbili. Na hapo uelewe mchungaji, Muislamu akitoka msikitini, kwa mfano leo amesoma tahiyatu, ukisoma tahiyatu pale ndani kunapatikana shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haija maana kwamba yule Muislamu ametoka kwa Ukristo, lakini amefanya nini? Ametamka shahada. Ya pili ni kule kutoka kwa Ukristo. Pili, akatoa kitabu ambacho hebu nataka kisome pale, Maisha ya Mtume. Kile kitabu kabla hujakiona tumekipitia tukiwa madrasa. Sasa pale hakuna hoja kubwa, hebu nisomee Maisha ya Mtume mahali ambapo amesoma haraka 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 kwa sababu ya wakati.
Fanya haraka, fanya haraka.
Maisha ya Mtume
Wapi hapo? Pale pale bibi huyu
ndiyo. Sasa hapa Waislamu inazungumzia kuhusu mtume wakati anakabidhiwa utume katika Suratul Mudaththir, anapoambiwa ya ayyuhal mudaththir kun fa'anthir. Sasa hapa bado mtume ameshakabidhiwa utume wake. Alipokabidhiwa utume, mtu wa kwanza kusilimu ni Hadija. Lakini kama Hadija ndo wa kwanza kusilimu, mtume alikuwa dini gani ndo amsilimisha Hadija? Hilo ndo hakuzungumzia. Kama Hadija ndiyo amesilimu, aliyemsilimisha atakuwa dini gani? Muislamu. Mtume alikuwa ni Muislamu, ndo kamsilimisha nani? Hadija. Haiwezekani Mkristo amsilimishe Muislamu, ama inawezekana? Ni upungufu wa elimu. Ikiwa Hadija ndo wa kwanza kusilimu, hatukatai Waislamu, ama kuna Muislamu anapinga hilo? Hatupingi, lakini aliyemsilimisha nani? Ni mtume, na mtume tayari alikuwa Muislamu. Sasa nitamtia chuoni leo nimuonyeshe Uislamu haujakuja na Muhammad, haujaletwa na Muhammad kama vile anadai, lakini aliyeleta Uislamu ni Nabii Adam, nabii wa kwanza. Alafu ndugu yangu alipokuja hapa hajatoa andiko hata moja inalosema Ukristo ni dini, licha ya kuwa tunazungumzia mada hapa, je, ni dini ipi ya haki? Yeye ametoa matendo. O Danieli piga magoti, Yesu ameimba.
Hapa hatujakuja kuonyeshana matendo. Kama ni matendo, kanzu kwa Qur'ani ipo, Idi kwa Biblia ipo, Qur'ani kwa Biblia, Idi iko, kutawadha kupo kwa Biblia, lakini hatuzungumzii matendo. Hapa tunazungumzia, je, ni ipi dini ya haki? Hatuzungumzii matendo eti Yesu kaimba kaimbi. La, nataka tuelewane. Mada, je, ni ipi dini ya haki? Wache nikufunze. Je, Adam alikuwa na dini gani? Qur'ani 2:213. Na uharakishe msomaji.
2
213
2:213 Al-Karim.
inasema kweli.
Bismillahirrahmanirrahim. Watu wote walikuwa wa dini moja,
Hebu sikiza sasa maandiko ya Qur'ani. Tunataka haya kama hizi, hatutaki matendo ya watu. Watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Aliyekuja nayo nani?
kisha wakasiliana.
Rudia, aliyekuja nayo nani?
Watu wote walikuwa wa dini moja,
Nakwambia urudie, aliyekuja na dini ni nani? Msomaji, alafu nataka uwe msikivu ili tuweze kwenda vizuri. Watu wote walikuwa na nini?
walikuwa na dini moja.
Ya haki. Msomaji, leo unaniangusha.
Mwalimu hapa kuna
Imeandikwa Qur'ani 2:213, watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Imeandikwa hivyo. Unakosea. Qur'ani 2:213, Suratul Baqara 213 inasemaje?
2:213. Watu wote walikuwa na dini moja.
Mimi huwa sichanganyiki, najua aya za Mwenyezi Mungu na Qur'ani. Alhamdulillah tumeweza kuhifadhi karibu yote. Huku ni Biblia, huku Qur'ani. Hapa mbele mambo ya Manchester na Arsenal. Kwa hivyo nikisema ni Qur'ani 2:3 2:213, nafahamu ni aya gani? Qur'ani 2:213. Mungu anasema watoto walikuwa na nini?
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki.
Ya haki. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoe habari njema na waonye.
Umeruka msomaji. Umeruka. Soma tena, anza tena. Nimehifadhi vizuri kwa kichwa. Anza tena. Watu wote. Watu wote.
Watu wote walikuwa na dini moja,
Watu wote dunia mzima, kabla ya dini zingine, kabla Ukristo, kabla Ubudha, kabla Shihuanti, wote walikuwa na dini moja. Endelea.
kisha wakasufiliana.
Kisha wakahitilafiana.
Basi
Wakahitilafiana, yani baada ya Mungu kuleta dini moja haki aliyeleta Adam, watu wakaleta hitilafu. Mwingine akasema nataka Ukristo, mwingine Shihuanti, mwingine akachukua dini yake. Sasa walipohitilafiana, Mungu akafanyaje? Akawaleta manabii watoa habari njema, na pia akateremsha vitabu, Injili, Taurati na Zaburi. Sasa je, hii dini aliyokuja nayo Adam ni ipi? 3:19 Qur'an.
3:19 Al-Karim,
Ndiyo, haraka haraka, bila shaka Suratul Ali Imran, Suratul Ali Imran 19. 19.
3:19 Al-Karim inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo inasema, bila shaka, bila ya wasiwasi wowote, bila wasiwasi wowote.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ndiyo, kumbe dini ya haki. Sasa tunataka haya kama hizi zinazojieleza, haina haja ya kachumbali wala kitunguu. Bila shaka dini ya haki tena aliyokuja nayo Adam ni ipi?
ni Uislamu.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Kama Adam ndio kaja na Uislamu, je, Nuhu, Ibrahimu, Adam, manabii wengine akina Musa walikuwa na dini gani? Qurani 42:13. Tunataka haya kama hizi zenye kujieleza. 42:13 Quran, Sura Shura
42:13 Al-Karim inasema Bismillahirrahmanirrahim.
inasemaje? Ndiyo,
Amekupeni sheria ya dini ile ile
huyu ni Nabii Muhammad alipokuja, Mwenyezi Mungu anamwambia, wewe Muhammad, nimekupa sheria ya dini ile ile, si dini nyingine, dini ile ile. Dini ipi?
aliyowamwasia Nuhu,
Aliyomuhusia. Kumuhusia ni kumpa. Kumbe Nuhu amepewa dini ambayo Muhammad kapewa. Muhammad kapewa dini gani? Uislamu. Kwa hivyo Nuhu nani? Muislamu. Endelea.
Na tuliokufanulia wewe,
Na tuliokufunulia wewe Muhammad. Muhammad kapo Uislamu, Nuhu Uislamu. Endelea.
na tuliowahusia
Na tuliowahusia Ibrahimu. Kumbe hapa mpaka Ibrahimu ni Muislamu. Sasa tatafuta manabii gani walikuwa Wakristo. Hatujapewa andiko hata moja kuna nabii alikuwa Mkristo, lakini aya zote nilizozitoa, kumbe manabii wa Mungu wote Waislamu. Endelea.
na Musa na Isa,
Na Musa pia Muislamu, na Yesu Isa alikuwa ni Muislamu. Mungu akawaambiaje?
kwamba simamisheni dini
Kwamba Mungu akaambia hawa manabii wake Ibrahimu, Musa, Muhammad na Yesu wafanyeje?
wala msifarikiane kwayo.
Wasimamishe dini ya Uislamu, lakini wasifarikiane kwayo. Sasa je, manabii, kuna nabii mwingine aliwahi kuwa Muislamu ama vipi? Yusuf aliyeuzwa Misri, Wakristo wanamfahamu katika Mwanzo 35 yupo. Je, nabii yule Yusuf alikuwa dini gani? Nisomee sura Yusuf sura ya 12 aya 101, 110. Je, Yusuf alikuwa dini gani? Hakuna andiko hata moja kwa Qur'ani wala kwa Biblia inayosema kuna nabii hata moja alikuwa Mkristo. Hamna na haitapatikana tena, ni challenge.
12
110. Nabii Yusuf alikuwa dini gani? Hizi ndio aya tunatafuta, hataki matendo ya mtu. Yesu kaomba, Yesu kama ni kuomba si na andiko chungu mzima, Yesu kasali, lakini tutaki matendo. Mada ni ipi? Dini ya haki.
12:10 Al-Karim.
110.
Hata mitume walipokata tamaa.
110.
12:110. Hapo hapo mwalimu.
Endelea 14 mpaka 11.
Hata mitume walipokata tamaa.
Nenda 11, 111.
Haya, bila shaka katika hadithi zao hizi
Ili tuende haraka. Bila shaka hiyo Mwenyezi Mungu anauliza katika hadithi, na ikipigwa hadithi hapa sio zile hadithi za pauko pakawa. Hadithi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Endelea.
limefundishwa kwa mwenye akili.
Kuna fundisho, kuna mafundisho kwa wenye akili. Lazima kwanza sharti moja, uwe na akili ili uweze kuifahamu Qur'an. Kama hauna akili, kwa mujibu wa Qur'an hauwezi ukaifahamu. Kwa sababu gani? Kila aya kwenye Qur'ani inafafanuliwa na hadithi, na kama hujui hadithi inafafanua hii aya, hauwezi ukafahamu. Mathalan, Qur'ani 3:19 yenyewe ina nini? Ina hadithi yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ateremsha hii aya? Sababu nuzuli yake ni nini? Na kwani katika mujtama wa Kiislamu nini ilikuwa inafanyika? Kwa hivyo ukija na aya hapa eti kwamba dini ni njia na njia ni dini, je, kwani hizi njia maana yake nini? Lazima kwanza ufahamishe watu. Je, njia ni nini? Dini ni nini? Aya aliyoitoa 3:99 Qur'an. Haraka haraka msomaji. 3:99 alitoa Suratul Ali Imran 3:99.
3:99 Al-Karim
Haraka haraka.
inasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Inasemaje? Sema. Huyu ni mtume anawaambia waliopewa kitabu, bi maana Wayahudi na Wakristo. Sema nyinyi mliopewa kitabu, Wayahudi na Wakristo, waambieje?
kwa nini mlowauzulia
Kwa nini mnawazuilia? Soma vizuri.
watu na njia
Kwa nini mnawazuilia watu na njia? Yali nini?
dini ya Mwenyezi Mungu?
Kumbe njia ni dini. Sasa natafuta dini ya Yesu ni ipi? Kama njia ni dini, je, njia ya Yesu na dini ya Yesu ni ipi? Kitabu cha Luka 4:16 ama 16 na Yohana 14:6 Yohana 14:6 Yohana ndio nzuri zaidi. Inasemaje? Naona walimu leo wamejaajaa. 14:6 inasemaje?
Inasema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu anajibu anasema, anasemaje?
mimi ndimi njia
Mimi Yesu, mimi ndimi njia na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani aya aliyotoa ni kwamba njia ni dini. Na Yesu anasema mimi Yesu ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Mungu bila kupitia kwa dini. Dini ya nani? Dini ya Yesu. Dini ya Yesu ni ipi? Qur'ani 3:19. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 3:19 Qur'an inasemaje?
19 Al-Karim
Ndiyo.
3:19 Al-Karim yasema, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Inasemaje mwalimu? Bila shaka, bila shaka dini ya haki ambayo dini tumekuta kwa mujibu wa Biblia, dini ya Yesu ndio dini ya haki, na kwa mujibu wa Qur'ani, dini aliyokuja nayo Yesu, ambaye alikuja nayo Ibrahimu, aliyokuja nayo Adam, ni dini ipi?
Uislamu.
Ni Uislamu. Sasa sisi tuko tunataka andiko kama hizi, tutaki andiko Yesu kaimba, Yesu karukaruka, hapana. Mwisho navunja ya moja aliyoitoa ambaye hakuelewa maana yake. Andiko moja tu ambaye hakuelewa maana yake. Nipigie 6:14 Qur'an.
6:14 4 Al-Karim. Sita ngapi mwalimu?
6:14. Naambiwa dakika nyingi sana hapa. Ama nisomee Marko 14:26 mwalimu. Hebu mtoa nisomee kwanza 14:24, 14:26 Marko. Yesu kaimba. Acha nimfunze Yesu hakuimba, ni hakufahamu nani aliyeimba. Ati Yesu anaimba, ati Yesu.
Anasema,
Yesu hayuko hapo.
tasoma kwa jina la Yesu, nasema nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda.
Ndio. Sasa hapa alisoma hapa 14:26. Hakutaka kuanza juu, walipokwisha kuimba akina nani? Kwani Yesu ni wangapi? Walipokwisha kuimba, hata statement yenyewe inajigonga. Anza 24.
24 nasema akawaambia,
Inasemaje? Sasa huu ni Yesu anawaambia.
hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Ndio. Ndio. Endelea.
Amini nawaambia,
Amin na amin, amin, kweli kweli nawaambia.
sitakunywa tena kabisa uzao wa mizabibu hata siku nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Maliza. Ndio.
Nao walipokwisha kuimba
Na walipokwisha wanafunzi wa Yesu, sio Yesu, hamna aya Yesu kaimba. Walipokwisha kuimba wanafunzi wa Yesu, maliza.
walitoka kwenda mlima Mizeituni.
Walitoka kwenda mlima wa Mizeituni, sio Yesu alipokwisha. Wanafunzi. Kwa nini Yesu aimbe na Yesu anajua kuimba ni haramu? 5:25 kitabu cha Amosi. Yesu tayari anajua kuimba ni haramu, mbona Yesu aimbe?
5
25 Qur'an. Amosi afwan.
5
25 anza 23.
23 25
Anza 23 nzuri zaidi. Ndio.
inasema kwa jina la Yesu, niondokeeni kelele za nyimbo, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Ndio. Soma vizuri, soma vizuri. Hebu sikiza vile Biblia inakataza nyimbo. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kuzisikia
kwa maana mimi sitaki kuzisikia kelele za nyimbo zenu.
za vinanda vyenu.
Endelea.
Lakini
Lakini wanaoimba,
hukumu iteremke kama maji
ndio yote anaimba kanisani, hukumu itateremka kwake kama maji, kwa mujibu wa Biblia,
na haki kama maji makuu.
na haki kama maji makuu. Kwa hivyo matendo hatuko tunayataka. Waliosikiza mada ilikuwa je, dini ipi ya haki? Lakini mchungaji kaleta matendo. O, Yesu kapiga magoti, pia Yesu kasujudu, lakini hatuko hapo. Yesu kasujudu 26:39 Mathayo, lakini si kwa hapo. Yesu kavaa kanzu kama Muislamu, Yesu kasherehekea Idi, Yesu kafunga Ramadhani, lakini hatuangalii matendo. Tulichotaka hapa ni je, ni ipi dini ya haki? Tosha dakika zangu ama niendelee? Bakia moja. Aya, dakika hii moja nimepewa. Tunafanya uadilifu kabisa. Sisi hatuwezi kuchukua dakika zenu hata moja. Kuna andiko alitoa Luka 22:41 nikimaliza.
Inasema kwa jina la Yesu 41 inasema
Ndio.
mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Huyu ni Yesu. Tena mchungaji alitoa akasema Yesu kapiga magoti, lakini haelewi Biblia. Tumfunze Biblia yake. Yesu akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe. Endelea.
akapiga magoti akaomba.
Akapiga magoti akaomba. Huku kupiga lazima uelewe. Ili usujudu sharti kwanza unafanya nini? Piga magoti. Ndio unafanya nini? Una sujudu. Na ndio Yesu anasema katika hiyo hiyo andiko, nipigie Mathayo 26:39. Kwanza kabla hujasujudu lazima magoti yatatangulia, kisha baadaye unakuwa ni wenye kusujudu kwa mujibu wa Biblia. 26:39 Mathayo inasema ndio.
Inasema kwa jina la Yesu 39 inasema akaendelea mbele kidogo,
Ndio. Huyu ni Yesu. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Sasa unaangusha uso, Kwanza unapiga magoti ndio unaenda chini. Lakini ile ibada ya kupiga magoti, eti unapiga magoti hapa alafu unajikunyata hivi, hamna hiyo. Hiyo hamna kwenye Biblia mzima. Imani iliyopo ni kupeleka kichwa mpaka chini. Kwa hivyo na ngoja mhubiri hapa tupatie ama mchungaji tupatie andiko linasema Ukristo ni dini. Kama vile limetoa maandiko mengi kwenye Qur'ani yanathibitisha mitume wote walikuwa Waislamu. Sasa leo tunataka tupewe andiko Ukristo ni dini, ama atoe andiko kuna nabii mwingine alikuwa Mkristo, aidha Yesu aidha nani, nabii wote alikuwa Mkristo. Kwa hivyo kwa haya machache, alafu naona walimu wangu tayari walimu wameingia ingia hapa, wamejaajaa. Nafikiri atakuwa mwenyekiti. Nitarejesha usukani kwa mwalimu wangu hapa ili aweze kuwa mwenyekiti wa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani Waislamu tumeelewa mada ambayo ilikuwa inaendelea, ni kwamba je, kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya kweli? Sasa hivi mwalimu amechukua dakika 15 amechukua mwalimu akatufunza mada kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii ambaye alikuwa ni Mkristo. Ni kweli kabisa, wala sio uongo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha nimwalike mwalimu upande ule wa kule aweze kuchukua dakika 10 za summarization, halafu baadaye tuweze kuingia katika maswali.
Asante. Hiyo sauti. Asante sana, asante sana bwana mwenyekiti kwa nafasi nyingine ambao umenijalia ili nikaweze kusimama katika mahala hapa nikaweze kuzungumzia mada ambayo tunayozungumzia siku ya leo. Mada ni ipi dini ya kweli? Hiyo ndio mada ya leo. Basi mimi kwa takriban dakika 15 ambazo nimekaa pale, lakini mimi nikashangaa upande wa pili anajaribu kuongeza dakika, anasema kwamba hazijatosha, hazijatosha, lakini sisi tumeseti saa pale, tunaona zinazidi kuongezwa huku, lakini pale tukiangalia saa yetu imezidi. Basi kitu ambacho nachokiomba ni kwamba tuweze kuenda kwa sawa, ili nasi tusiwe kuna upande ambao pengine unapenda kufinyilia mwenzake. Basi kwa takriban dakika hizo ambazo nimetulia ili nikaweza kumsikiza mwalimu ambaye ametangulia, ni kwamba amekuja ili aweze kuwajulisha watu ya kwamba ipi dini ya kweli. Basi mimi nimemsikiza vile ambavyo alivyokimbia, nami nitaweza kufuatana naye kama alivyoenenda. Basi kwanza naomba kitabu ambacho nilichokianza kiweze kurudiwa, maanake hicho hicho ndicho nilikiachia, na alipokuja pale akakianzia pale, akaruka kule akaenda kwingine. Soma msomaji. Mimi nimekitoa kile kitabu kwa sababu kina sababu yake. Asante. Naona ameanza kujishauriana hapa, Ishmaeli ni muongo. Kwa hivyo ina maana kwamba ni cha uongo. Haya, soma.
Samahani bwana mwalimu, nani amesema Ismaili ni muongo bwana?
Soma, soma, soma msomaji bwana.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa eh? Haya, naomba hiyo microphone ishikilie vizuri kwa sababu kidogo ina matatizo. Uishikilie vizuri ili Ismaili.
Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe.
Pale pale bibi huyo akamwamini,
Pale pale Muhammad alipoamrishwa kwa kutangaza dini, bibi huyu Khadija akamwamini,
akawa ndiye mtu wa awali kabisa
akawa ndio mtu wa awali kabisa. Naomba msikize, awali kabisa, yani mtu wa kwanza kabisa
kushuhudisha
kushuhudisha shahada ya Uislamu, akawa ndio mtu wa ngapi?
ya Uislamu, wa kwanza kabisa
Wa kwanza kabisa wapi?
duniani.
Duniani. Kwa hivyo huyu Bi Khadija ndio mtu wa kwanza kuwa Muislamu. Sasa mimi nitashangaa wakati ambapo hawa mabwana wanapokuja Pale wanasema kwamba mitume wote walikuwa Waislamu. Sasa ikiwa andiko ndilo lile linasema kwamba Bi Khadija ndio mtu wa kwanza duniani, sasa hao wengine walikuwa Waislamu katika upande gani? Basi nilipotoa andiko hilo akasema kwamba kuna kushuhudisha shahada ama kuna kusilimu na kuna maana nyingine. Naomba isome katika Korani ambayo ametoa 37 111 isome. Katoa yeye. Soma msomaji.
37.
111 ametoa hiyo.
Bila shaka yeye alikuwa miongoni mwa watu walioamini kweli kweli.
Sawa?
Tena tukamwamrisha kumzaa Ishaka
Ndio. Sawa.
mtoto wake wa pili.
Sawa, endelea. Iko unakosoma msomaji siko, maana nimekwambia 37 100, hebu anzia 100, kuanzia 101 mpaka 102. Ndio hiyo ni ambayo nimekwambia. Soma. Sasa unaendelea kukula dakika zangu, hata ningeomba msomaji mwingine aende upande ule, maana yule bwana naona anatatiza pale, asomi vizuri.
101.
Sawa, soma.
Ndipo tukampa habari njema
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa
ya kuwa atapata mtoto mpole.
Sawa,
Basi akapata.
Sawa,
Naye ndiye Nabii Ismaili.
Sawa, endelea.
Basi alipofikia
Ndio
makamu ya kwenda na kurudi
ya kwenda na kurudi
pamoja naye.
Sawa.
Alimwambia, E mwanangu,
Alimwambiaje? Mwanangu,
hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nitakuchinja.
sawa Asante. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alipoota ya kwamba anamchinja Nabii Ishmaeli, ndio anamwambia kwamba nimeota ya kwamba nakuchinja. Ndio Nabii Ishmaeli anamwambia kwamba ndio wanajisalimisha. Hapa isiseme kwamba wakasilimu, wakajisalimisha. Hayo ukimalizia. Sasa alipofika pale akasema kwamba kuna maana mbili. Kuna kusilimu na kuna kujisalimisha. Kwa hivyo Nabii Ibrahim na Ishmaeli wakajisalimisha. Hiyo ni tofauti, kusilimu na kujisalimisha. Basi akatoka pale akaenda katika 3:19 Qur'an. Naomba isome.
3:19 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Sawa.
Bila shaka,
Bila shaka, naomba usikize hii andiko.
Dini ya haki
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Sasa naomba muweze kusikiza taratibu.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Yaani Mwenyezi Mungu manake ndiye akashukisha kitabu chake, anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu. Sasa sijui huyu Mungu mwingine ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Mungu gani mwingine, ila hali yeye mwenyewe ndiye akatoa hii haya. Basi angesema kwamba bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu, mbona aseme kwamba bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Mungu gani mwingine ambaye anamzungumzia pale? Basi ndio nataka niende katika Methali. Naomba uende katika Methali 16:25 inasemaje? Najua sindano inazidi kufanya kazi, lakini tulieni, ndivyo hivyo inafanya kazi. Soma Methali 16:25 inasemaje?
16:25 nasema.
Soma.
25 nasema kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Mwenyezi Mungu anasema kwamba hiko njia ionekanayo kwamba ni njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ya nini?
lakini mwisho wake ni njia Ya mauti.
Ni njia ya mauti. Kwa hivyo huenda kila mmoja kwa hivi sasa tunapozungumza ni kwamba kila mmoja ukimuuliza atakwambia hii dini yangu ndio dini yake, lakini Mwenyezi Mungu anapoipima ni kwamba ile njia huenda ikawa inakuelekeza motoni, basi inabidi uangalie njia. Na ndio maana nikasema kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka dini moja, na ndio maana tukaangalia kuanzia kina Suleimani, ambao ibada ambazo walizokuwa wakizifanya ni kwa sababu ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akampatia dini moja. Basi kama walifanya ibada zile, tunaangalia zinafuatana na kina nani, kisha sasa baada ya kutambua tunajua hiyo dini ni gani. Nenda katika Wagalatia 3:29 inasemaje?
Wagalatia 3:29 inasema kwa jina la Yesu.
3:29. Ubarikiwe.
29 inasema Inasema, na kama ninyi ni wa Kristo
Inasemaje? Na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Hii andiko nalitoa kwa sababu sasa ningelitoa katika Korani ataanza kukimbia kusema kwamba ingie kimbia urudi katika Biblia. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa katika uzao, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Na kwa sababu hiyo ndio nilipotoa katika 2:62 ikasema waliamini mitume wa zamani huko. Kwanza mitume hao Mwenyezi Mungu aliwapatia dini moja, na hiyo dini moja ndio hawa sasa Wakristo tukaona katika 2:62 waliamini mitume katika zama hizo. Kwa hivyo kama waliamini mitume wa zama hizo, hao ni Wakristo, na ndio maelezo inasema kwamba hao hiyo halikuhusiana na Uislamu peke yake, ila dini ambazo zimetajwa pale juu, ikiwa dini ni Ukristo umetajwa pale juu. Sasa mimi nikashangaa hawa mabwana wanapoendelea kupinga, lakini ndivyo hivyo kazi inaendelea kufanyika. Basi alipotoka pale akasema kwamba Nabii Yusufu alikuwa Muislamu. Msomaji, naomba usome katika hiyo ambayo ametoa Korani 12:20 nasemaje? Tujue Nabii Yusufu alikuwa Muislamu ama hakuwa Muislamu.
12 Suratul Yusuf aya yake ni 20. Mwenyezi Mungu anasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu inasema, na wakamuuza kwa dhamani pungufu,
Asante sana, soma. Ninasemaje? Basi wale ndugu zake Yusufu wakamuuza kwa dhamani pungufu, alafu pesa kidogo.
pesa kidogo tu.
Basi wale ndugu zake Yusufu walimuuza. Sasa kumuuza nini kinachoendelea? Piga maelezo, inasemaje?
Inasema 20, unaona kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000
Inasemaje? Unaona? Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Sasa kama Uislamu Nabii Muhammad ndio kaja nao, hao huyu Yusufu katoa Uislamu wapi? Maanake ni Korani ile. Kwa hivyo Yusufu hakuwa Muislamu kwa sababu hiyo aliyekuja na Uislamu ni Nabii Muhammad, na ndio maana nikasema kwamba alipoambiwa atangaze Uislamu ndio akamsilimisha Bi Khadija, na baadaye pale ndio akaendelea mpaka leo Waislamu wamejaa katika ulimwenguni. Na katika kitabu ambacho nimetoa kinasema Muislamu wa awali kabisa, Muislamu wa awali kabisa ni Bi Khadija. Sasa kama Korani vitabu vinasema, na ndio maana anasema kwamba nimeamrisha ulio wa kwanza katika wenye kusilimu, basi wewe ukipinga utakuwa ni nani?
Dakika zako zimekatika, na huko pia angalia huko.
Okay, asante sana.
Dakika zako zimekatika, kwa hivyo nadhani utakomea hapo.
Asante sana, naambia dakika zangu zimeisha. Nisingependa niendelee kupoteza muda, ila napenda kusema kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Haya, asante sana mchungaji, tumesikiliza hoja zako ambazo mwenyewe ulikuwa umezipanga zilizokuwa nyembamba. Basi nafikiri wasikilizaji, ni kwamba kabla sijamsimamisha mwalimu wa Kiislamu aweze kumweka sawa huyu bwana, ni kwanza Waislamu naomba mtusamehe sana, tumechelewa. Tulikuwa na mkutano wa Islamic Preachers wote Coast Province mzima huko mjini, na tulikuwa na wageni wengi sana, kwa hivyo ndio maana tumeweza kuchelewa, lakini Mwenyezi Mungu akipenda huo mkutano umemalizika mpaka siku ya Jumatatu asubuhi. Mhadhiri ambaye nitakayemnyanyua sasa hivi nadhani amesikia vizuri, na mada ni je, ni ipi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu? Alafu pasta, nataka nikurekebishe. Mada si nani ameanzisha Uislamu, lini, juzi ama jana au kesho kutwa. Mada sio nani ameanzisha Uislamu au Ukristo. Mada ni ipi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu zaidi ya aya mbili umetoa ni kuanzishwa kwa Uislamu. Hiyo sio mada. Mada ni ipi dini ya kweli mbele ya Allah, ni Uislamu au ni Ukristo? Kwa hivyo mwalimu wangu Abubakar, nyanyuka, hebu mweke sawa, maana naona anachanganyikiwa na lugha. Mungu anaposema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, anasema ni Mungu yupi huyo anayetangaza hivyo na yeye mwenyewe ndiye Mungu? Hebu mrekebishe, chukua dakika zako 10 na umfunze na umrekebishe. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza Waislamu naombeni radhi sana kwa jinsi nilivyovaa, mpaka naonaga aibu hapa nilipo. Naombeni radhi sana Waislamu, sawa eh? Lakini inshallah kesho mambo yatakuwa mazuri.
Tulikuwa na mchungaji aliyekuwa mchungaji, kanda zake inshallah Mungu akipenda kesho mtazipata, semeni inshallah. Sijui mkasema mlitoa pesa zenu zilikwenda kuliwa, zilikwenda kufanywa kazi. Yuko wapi huyo? Wallahi inafurahisha. Sijui kama mwalimu ulipoanza naye kuanzia mwanzo, sijui kama alitoa andiko kwamba Ukristo dini.
Haitakuwepo. Nimemuuliza alete tu moja tumalize muhadhara, kakosa. Hana andiko.
Sasa kakimbilia katika 3:19. Rudia tena hiyo aya.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki
Ndiyo. Bila ya shaka, bila shaka dini ya haki.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Sasa Mungu hapa anazungumza, anasema huyu Mungu alikuwa anamwambia nani? Sasa ili ujue kwamba alikuwa anamwambia nani, 53:3-6 Qur'an. Huyo ndio alikuwa anamwambia.
53:3 Qur'ani
53:3 mpaka 6 Qur'an. Huyo ndio alikuwa akimwambia. Sasa amesema kwamba oh, Mungu huyo alikuwa anamwambia nani? Anashangaa. 53:3-6 Qur'an, haraka haraka baba.
inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ndiyo. Mungu anasema nani huyu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Endelea baba.
Hayakuwa haya anayosema
Hayakuwa haya anayoyasema huyu Muhammad ila ni ufunuo wahai uliofunuliwa kwake.
ila ni ufunuo wahai uliofunuliwa kwake. Amemfundisha mwenye nguvu, malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, naye ni huyo Jibril alayhi salam.
Ndiyo. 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 Tulia hapo hapo. Kwa hiyo hapa kwanza bwana nani huyu? Bwana Muresi, hapa kuna channel. Channel yenyewe ni kwamba Mungu alitoa taarifa hii ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Akamwambia nani? Jibrili. Jibrili akachukua yale maneno akamletea nani Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni Muhammad anatamkishwa, anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa tatizo liko wapi? Wewe ndio hujaelewa. Kwa hiyo anayetamka maneno yale ni Muhammad, lakini maneno yale katamkishwa na Mungu. Baada ya kutoka hapo katoa katika 12:20. Naomba usome katika
Yusuf
Suratul Yusuf 12:20.
12:20 Suratul Yusuf.
Ndiyo baba.
Ambapo hiyo iko out of topic ya leo.
Ambapo yeye ilikuwa nje ila tumrekebisha alafu tumfundishe sasa. Soma baba.
Na wakamuuza kwa dhamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi na kuhesabika.
Sasa nenda sherehe yake aliyotaka yeye, kwa sababu nilikuwa nafikiri labda katika aya hii atatoa kwamba Ukristo dini. Sasa sherehe yake inasemaje? Endelea.
Inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndiyo. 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 Sasa akashikilia hapa kwamba kuuzana kulikuwako kabla kuja nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kuja dini ya Kiislamu ambayo ilikuja na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo fikra zake, lakini Qurani hii inamsuta. Sasa hii hoja njoo uje uivunje katika 26:39 Qur'an, njoo uivunje sasa.
26:39 Quran inasema 39 kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo baba.
Na wakaambiwa watu,
Na wakaambiwa watu, wakaambiwaje?
mmekwisha kukusanyika, huenda tutafuata uchawi wakiwa ndio wataoshinda.
Aha.
Basi walipofika uchawi, wachawi wakaambiwa Firauni, je, tutapata ujira tukiwa sisi ndio tulioshinda?
Ndiyo.
Akasema, naam, na pia mtakuwa miongoni mwa waliokuwa mbele katika dola yangu.
Ndiyo. Nenda haraka haraka huko chini.
Musa akamwambia hawa wachawi, tupeni mnataka kuvitupa vya kuonyesha uchawi wenu.
Ndiyo. Sana baba.
Basi wakatupa kamba zao na fimbo zao, na wakasema, kwa nguvu za Firauni sisi takuwa ndio wenye kushinda.
Ndiyo. Endelea.
Kisha Musa akatupa fimbo yake, nayo mara ikavimeza vyote
Endelea haraka haraka.
walivyovikusanya wale wachawi.
Ndiyo.
Hapo wachawi walipinduka wakasujudu walipoona haki imedhihiri, wakasema, tumeamini Mola wa ulimwengu wote.
Ndiyo. Sana baba. Wakasemaje? Wale watu wa Musa, wale wachawi sasa. Wakati wa Musa Muhammad alikuwa yuko. Wakapinduka. Wakati wa Musa wale wachawi, wakati wa Musa wakamwamini Musa kabla Muhammad hajazaliwa.
Endelea kidogo.
Mola Musa na Haruni.
Ndiyo.
Firauni akasema, oh, mmeamini kabla sijawaruhusuni?
Akasemaje? Ehe.
Bila shaka yeye ni mkubwa wenu ambaye amefundisheni uchawi.
Ndiyo. Malizia.
Basi mtajua mtaona yamkini na kuita mkono yenu na miguu yenu nakadhibisha.
Ndiyo. Sana baba.
Wakasema, haidhuru, hakika sisi sote.
Hebu naomba Waislamu tutulie, kwani hamjaona shoti ya umeme? Tutulie, tukae chini. Waislamu tukaeni chini, hakuna lolote, ni kunguru kapanda pale juu ameshikanisha waya, sasa mnaangalia tena. Tutulie Waislamu, tutulie, tusikilize dawa.
Inamaliza kusema, bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi ni wa kwanza
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Sana. Sasa wakati wa Musa kuna wachawi wanasema hakika sisi ni wa kwanza. Endelea.
wa wenye kusilimu hapa.
Katika wenye kusilimu hapa. Wakati wa Musa kabla Muhammad hajazaliwa kuna wachawi wanasilimu. Hakika sisi tutakuwa wa kwanza katika wenye kusilimu hapa. Muhammad alikuwa hapa hajazaliwa. Sasa ukisema kwamba oh, Muhammad ndio kaleta dini ya Kiislamu, andiko gani baba? Usitupatie sherehe. Wapi andiko Prophet Muhammad is the founder of Islam? Wapi aya hiyo? Hiyo huwezi pata. Lakini utapata aya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyekuja kukamilisha Uislamu. Tatizo hapa kama anavyosema Bwana Mazinge, tunaomba andiko wapi Ukristo dini, kwa sababu mwalimu aliyetoka hapa akatoa 3:19 Qur'ani. Mungu anasema bila wasiwasi wote dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa my friend, don't beat around the bush, come straight forward to the point. Njoo utoe andiko. Wapi andiko Ukristo dini ya Mungu? Msiweke viraka. Kama Ukristo dini ya Mungu, toa katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na wallahi mkitoa leo mnanibatiza. Hamna andiko hilo. 3:29 Galatia, soma andiko lake alilotoa huyo.
Bado dakika mbili.
3:29 ndio namuua hivyo.
3:29 Galatia inasema 29 Galatia, na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Ndio. Ndio. Jamani sikiliza maandiko kubahatisha haya.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Asubiri sasa ndio ishakuwa dini hiyo. Inna lillahi. Ina maana ikiwa nyinyi ni wa Kibaki, mshakuwa kisawasawa na uzao wa serikali ya Kenya. Kwani nyinyi wa Kenya dini yenu ni Kibaki? Jamani, nyinyi wa Kenya dini yenu Kibaki? Huyu keshachanganyikiwa huyu. Luka, samahani sio Luka, Mathayo 1:18. Wacha tumalizie kabisa, tunakuzika baba.
Tunamzika na mtamfukia kabisa huyu.
Tunamfukia huyu asifurukute kabisa. Soma.
Inasema
Hapa, toa andiko wapi Kristo dini, utanibatiza hapa baba. Soma.
atoe kwenye Qur'ani au Biblia, tutampa zote.
Au kwenye Biblia ndiyo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Waislamu naulizeni hivi, Kristo ni jina ni dini? Waislamu mnaogopa? Kristo ni jina au ni dini? Sasa kama jina, je, jina la mtu linaweza likawa dini? Sasa kama hakuna, wapi andiko Kristo dini? Wanaangalia na aibu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.
Pastor, kwa dakika moja ambayo imebakia na sekunde, nimemsikia akitoa confusion ya lugha. Mwenyezi Mungu anaposema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, akasema anayezungumza hapa ni Mungu. Sasa anamripotia Mungu mwingine yupi akisema bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu? Ni Mungu yupi na anayezungumza ni yeye mwenyewe? Sikiliza CC Panadol kutoka General Hospital ya Makadara 17:3 Yohana, chukua hiyo.
17:3 inaitwa CC Panado. Inasema na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Naam. Alafu hayo maneno nani anaongea?
Ni Yesu
Anasema na Yesu Kristo uliye,
uliyemtuma.
sio na Yesu Kristo uliye nituma, Yesu Kristo uliye mtuma. Na niende anayeongea. Sasa ni Yesu yupi anayezungumza kwamba akimpoint kwamba kuna Yesu aliyetumwa ni yupi? Alafu hiyo ni chai. Sikiliza sasa Blue Band 3:2 Zekaria. Unauliza vumbi Taveta eh?
Ama miraa Meru
Unaona unapiga jiwe polisi.
Ama kuuliza makofi police station.
Sikiliza sasa.
3:2 inasema, Bwana akamwambia Shetani,
Inasemaje? Bwana Mungu akamwambia Shetani, Bwana Mwenyezi Mungu, na anayesema ni nani?
Bwana na kukemee. Ni Mungu.
Yaani Mungu anamwambia Shetani, Mwenyezi Mungu na akukemee. Mungu yupi sasa? Na ndiye anayezungumza. Unaleta lugha hizo nikutolea haya 200. Wewe kumbe hujatujua sisi eh? Kwa hivyo ujue pasta ya kwamba ukileta mambo ya nyanja za lugha hizo hapa tutakufunza vizuri na utaelewa.
Msamehe huyo ajue
Kwa sababu inna dina inda Allahi al-Islam.
Alislam.
Huu ndio ukweli bwana, hata uende hakuna aya, hata uje kutoka Vatican, pasta hata awe na ndevu na nywele za aluminium, huwezi pata aya kwenye Biblia na Qur'ani. Ukristo ni dini, ila watachukua neno Kristo walibambanye wafanye ndiyo dini. Hiyo ndio watafanya. Watachukua neno Kristo walibambanye wafanye hilo ndilo dini, na ni jambo haliwezekani. Naomba Huseni kuja hapa, fungua hii waya hapa, imefungwa makosa, weka kwenye 8. Umeona eh? Hapa ndio ukweli namna ulivyo. Kwa hivyo Waislamu, nataka niwaambie kitu kimoja muhimu sana tena sana. Kitu muhimu sana tena ambacho mnahitajika muweze kukifahamu. Pitishe waya hapa. Wacha uoga wewe, utakufa kwenye jihadi wewe.
Acha uoga Huseni, vipi wewe?
Kuwa muoga bwana. Waislamu, sasa hivi kuna kitu kimoja nataka nikuelezeni, kwa sababu bila kuwaeleza basi itakuwa ni hatari kubwa tena sana, kwa sababu ya hawa jamaa zetu, ndugu zetu hawa. Mnaona Waislamu namna wanavyosoma Qur'ani hawa. Leo tumekuwa na kikao huko Mombasa, tuseme ni hapa hapa town, cha kujadili hawa watu vile wanavyoifanya Qur'ani tu na kuipindua na kuigeuza. Tukaafikiana ya kwamba lazima kupatikane usafiri wa kuweza sisi kusafiri kuwafata kila mahali, kwa sababu leo hivi tunavyoongea Reverend Adam Muhammad Al-Haj anaendelea katika mji wa Lodwar. Jana asubuhi alikuwa na mchallenge imamu wa Lodwar, anamwambia we imamu, umesoma wapi wewe? Qur'ani na makosa, Muhammad si mtume bwana. Na hii Uislamu mnalia hapa Uislamu, hii si dini. Kivipi? Wakatoa aya kwamba Mtume Muhammad mwenyewe, ye mwenyewe ni mpinzani mkubwa wa hii Qur'ani. Aya iliyotolewa ni aya gani? Sura ya 4 aya 3. Wakaisoma Kiarabu. Allah anasema fankihu ma taba lakum minal nisaa mathna wa thulatha wa rubaa. Allah anasema muoe, mwisho ni wake wanne. Wakaivuta Sahihi Muslim, wakatoa hadithi pale ndani, Mtume Muhammad kaoa mpaka wanawake 13, waliojulikana zaidi ni 11. Wakamwambia imamu, atuambie Mungu kasema mwisho ni wake wanne, Mtume Muhammad kenda mpaka 11. Si yeye mwenyewe anayepinga Qur'ani, huu ni mtume wa vipi huu? Inna lillahi. Swali la pili akalirusha kafiri yule, anaambia imamu, Qur'ani mbona tunaona inagongana? Wakatoa Suratul Maida aya 90, Allah anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Pombe ni haramu na kamari. Kwa hivyo Muislamu amekatazwa kunywa pombe. Wakaivuta Suratul Muhammad sura 47 aya 15. Allah anasema janna iko mito ya asali, mito ya ulevi, na kutakuwa na mito ya pombe, yani mito ya ulevi. Waumini wakiingia wataenda kuno. Wakamwambia imamu, we imamu umechanganyikiwa na huyu Mungu wenu, huyu Mungu wenu kachanganyikiwa. Kasema pombe ni haramu, alafu Mungu huyo huyo anawaambia peponi mtakunywa pombe. Hamuoni amechanganyikiwa huyu? Inna lillahi. Ni wewe hapo umeulizwa hivyo, utajitetea vipi? Uko hapo umechoka kabisa, ni kula pilau bwabwa ukalale. Inshallah maulidi ni bid'a, lakini mpunga ndio sunna. Al-Fatiha. Huna harakati yoyote. Kwa hivyo tangu juzi Waislamu tumetangaza tunachotaka ni usafiri. Lao kama tungekuwa na usafiri ingekuwa tusheka mafuta bomba.
Tungejikata nusu hapa, wengine wakaenda, wengine wakabaki. Ndio maana leo nimempigia Abubakari simu nikamwambia toka haraka Malindi, mambo yameharibika Lodwar, uje tukae hapa siku mbili tatu tupate uwezo, ukate nusu ya hii uwezo ambayo tumeweka, usafiri ukanusuru dini, kwa sababu hatutakubali Qur'ani ya Allah ikosolewe, Mtume Muhammad adhalilishwe, si tumekaa hapa tunakula miraa tu na marungi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Waislamu, leo nataka tupate 10,000 hapa kwa ajili ya la ilaha. Na kama Muislamu unaona haifai, we usitoe, baki nayo, peleka pale utapeleka, lakini kumbuka hauna ujanja wewe. Allah ashasema ndani ya Qur'ani, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatawafika. Naomba Waislamu 150 tu, si wengi, wasilete pesa nyingi nyingi kula mwenyewe, sije tukaambiwa tumekuja hapa tunachotaka ni pesa. Nyingi kula mwenyewe. Jisacrifice Muislamu, lete shilingi 100 tu. 100 Waislamu ni pesa nyingi? Si pesa nyingi. Kwa hivyo Waislamu 150 waje mmoja baada ya mwingine, walete shilingi 100 nyingi kula mwenyewe na Allah atakulipa. Haya, tuanze kazi, tuanze hili zoezi kwa dakika kidogo. Pochi zifunguliwe kwa ajili ya Allah na zifungwe kwa ajili ya Wameru, ili gari ya Mwenyezi Mungu iweze kupatikana. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah. Waislamu 150 walete shilingi 100 peke yake, taratibu taratibu taratibu. 150 Waislamu walete shilingi 100 tu. Barakallahu fikum, jazakallahu khair. Na wewe usubiri balansi yako. Hii ni biashara Allah amesema tuifanye, ameitangaza ndani ya Qur'ani, anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Leteni pesa za dawa Waislam, shilingi 100 tu. Barakallahu fikum wa zawadaka every Muslim. Waislam sote tulioko hapa tuhakikishe tunaleta shilingi 100 peke yake. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Hii gharama ni kidogo sana Waislamu, hata haitubabaishi. Kwanza Wakristo hawafiki Waislamu kwa pesa, sisi ndio wenye nazo bwana. Barakallahu fikum. Haya, jazakallahu khair, jazakallahu khair. Kila Muislamu alete shilingi 100 tu. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Kila Muislamu aliyeko hapa alete shilingi 100 peke yake, zaidi wewe usilete, 100 tu. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Allah awalipe khairi. Naam. Haya, sawa sawa, nakupa. Barakallahu fikum. Haya, chukua 100 hii na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la khairi. Barakallahu fikum. Waislamu tunyanyuke, tuje. Barakallahu fikum, hakuna matatizo. Barakallahu fikum. Kila Muislamu aliyeko hapa shilingi 100 tu bas, wewe lete hapa. Barakallahu fikum wa zawaddaka. Mmekula ngapi Waislamu? Lillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shilingi 100 Muislamu jitolee. Barakallahu fikum wa zawaddaka Allahu rizqa, Allah walipe khairi. Halete shilingi 900, dada yetu ametoa 100, toa shilingi 900 sasa hivi mpatie. Hii ndio biashara, fi kulli sumbulatin mi'ata habba. Barakallahu fikum. Sante, Mungu akubariki. Na kama huna mwenzako mwambie mumeo aongeze wa pili inshallah. Na mambo atakuwa mazuri inshallah. Waislamu tutoe kodi ya Allah. Shilingi 100 tulete. Kwani nyinyi Waislamu mnataka kuwa na mke mmoja tu, alafu kakiwa kagonjwa miezi 6 mtaenda wapi? Barakallahu fikum. Fanyeni haraka ndugu zangu. Shilingi 100 tu Muislamu lete. Nataka tufikishe 15,000 hapa sasa hivi bila kwenda mbali. Na mwenye kuhesabu fanya haraka, nakupa sekunde 2. Wewe Hussein saidia hapa, hesabu hizi gharama haraka, nakupa dakika 2. Fanya haraka. Mapasta subirini kidogo dakika 2 tufanye hili zoezi, kwa sababu nyinyi mapasta zenu zinatoka World Bank kule Geneva. Sisi zetu mpaka Waislamu wachange, zenu zinatoka World Bank, ile benki ya Freemason kule Amerika na nchi zingine za Ulaya. Waislamu tusiondoke, kwa sababu nadhani jana tulisema tutampatia huyu reverend ambaye Alikuwa anasimamia makanisa 224 Ukambani na amepiga shahada, amejiunga na Uislamu. Kwa hivyo atapata nafasi baada ya muda usiokuwa mrefu. Bwana, hesabu haraka haraka, nakupa dakika mbili. Bwana wewe usiache hiyo, fanya kazi moja. Hebu naomba mfuko mwingine wa pili hapa. Naomba mfuko mwingine wa pili. Lete huo mfuko mzee Hussein. Huyu ni mzee wa zamani, amekula chumvi sana. Sote tumesoma mahubiri. Kuja hapa mzee, wewe ni mzee. Simama hapa. Simama hapa hivi. Simama hapa. Waislamu sote tulioko hapa, una shilingi 50, 20, 10, ngapi, 5, nyanyuka mwenyewe uje uweke hapa. Waislamu sote tulioko hapa, shilingi 5, 10, 100, 50, ngapi, tulete hapa. Nyanyuka mwenyewe, guu moja, guu pili, mpaka hapo uje uweke. Hata kama huna, we njoo geuke tu urudi kesho, Allah atakupa. Kila kitu kinategemea na kila Muislamu anyanyuke. Unajijua we ni Muislamu na unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, njoo uweke hapa. Hata kama ni kidogo, kuja weka hapa. Umeona heki? Tufanye bidii Waislamu sote tuje hapa, hata kama una 20, 5, 10, ngapi, wewe usijali, Allah ndio mtoaji wa riziki. Na mchunge waya asije mkazikata hizo, kawa balaa lingine zito hapa. Tufanyeni bidii Waislamu, tuje hapa ili kwa uwezo wa Allah tuweze kuchangia gari ya Mwenyezi Mungu iweze kupatikana. Hii insha tutaonana baadaye. Kafiri alikuja na swali hili moja tu, akatuambia hivi, Qur'ani kwanza hii mnaiamini? Ni kitabu cha Allah. Kabisa, sawa kabisa. Akaja akatuambia leteni aya kwenye Qur'ani. Allah anasema hii Qur'ani haina wasiwasi, kwa sababu nasema Biblia na uongo. Toeni aya hii, Qur'ani ni kitabu hakina shaka. Kuna mzee wetu mmoja akaja akatoa Qur'ani mbili mbili, dhalika alkitabu la raiba fi. Alinyanyuka kafiri mmoja huyo amesoma Kiarabu hapa Mahdi kwa jina la Kiislamu, na yeye ni kafiri, anaitwa Reverend Ismail Said Awadh. Akasema nafikiri hiyo dhalika alkitabu sisi hatujaiona. Dhalika kinahau ni nini? Alismu huwa ishara lilbaid, kitu kinachoashiriwa kiko mbali ndiyo dhalika, yani hicho. Umeona? Akatoa nyingine, Allah anasema inna hadha alqur'ani, hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia ya uongofu. Akasema hapa ndiyo Qur'ani, lakini pale kasema dhalika alkitab, yani dhalika ni kitu kinachoashiriwa kiko mbali. Kwa hivyo Mungu alikuwa anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, yani hicho, yani hiyo ilikuwa ni Biblia. Na kama ni Qur'ani, toeni aya Mungu anasema alif lam mim hadha alkitabu la raiba fihi. We si mbona kiliumana hapo? Mashekhe wengine wanasema basi inshallah Mazinge tafadhali kidogo, hali yangu ya mafua si nzuri, baridi kidogo jana ilikuwa kali, kwa hivyo nikana kahawa chungu, kwa hivyo tuonana baadaye gea. Lakini haya ni maswali madogo tu kwa wale ambao wamesoma, na ni maswala mazito kwa wale ambao hawajasoma. Kwa hivyo Waislamu mkiambiwa mtoe kwa dhati, msifikiri hizi pesa zinapotea, zinafanya kazi na zimeingiza watu wengi sana katika dini. Hii shilingi mbili mbili tu, hii mbili mbili mnatoa hii. Kama ingekuwa nia yetu kuja hapa ni pesa, tungesema nani Muislamu ana 100,000, 10,000? Shilingi 100 tuwetoa kwa ajili ya Allah. Tunataka leo tuweke 15,000. Ngapi hizi? Ni pesa ngapi?